Dada ametoka Zanzibar leo asubuhi na boti ya saa 1, amemleta binti yake, alikuwa hawezi kuongea kabisa kwa muda wa wiki moja.
Alipanda boti ya asubuhi kutoka Zanzibar.
Boti ya asubuhi ya saa 1 mtume ametoka Zanzibar. Ndio mtume.
Mmekuja na huyo baba,
Anasema binti yake ghafla tu aliamka asubuhi hawezi kuongea kabisa.
na huyu baba yuko pamoja nao.
Ndio mtume.
Ni nani yako huyu mtoto?
Mwanangu, jirani yangu, nimemleta yeye, ameshaikuja.
Na baba ni nani yako? Amekuleta. Jirani yako alikuwa haoni
Alikata mawasiliano muda mfupi tu tangu Jumanne mpaka leo.
mtoto toka
Jumanne iliyopita mpaka leo amekuja kusema hapa.
Jumanne,
Huko kote tunatoka tunasema kibubu.
alikuwa haongei
Au
Kabisa mpaka kwa message au kwenye daftari.
mpaka message.
Lakini sasa hivi baada tu ya maombi anaongea mtume.
Umejuaje anaongea sasa?
Kaniita mama na huyo akamwita kakesi.
Amekuitaje baba?
kaniita kwa jina langu.
Baba ke?
Kaniita kwa jina langu kabisa.
Ye mwenyewe alikuwa haongei.
Ndio nikaamini kabisa.
Haongei kabisa.
Haya, binti niangalie hapa. Unaitwa nani?
Laila.
Eh?
Usilie basi.
Usilie.
Nyamaza.
Lailati.
Leilati.
Anaitwa Lailati.
Alikuwa haongei.
Kabisa.
Haongei.
Mwanzo wake alikuwa anasema, lakini baada ya wiki moja ilikata ndo mpaka leo.
Uko nyuma alikuwa anaongea.
Alikuwa anaongea vizuri tu, alikuwa anaenda kwenye masomo, yupo chuo, karudi kaja kunitizama, alikuwa anaumwa akakata hafla asubuhi, kamka ongei.
Anaongea kwa message.
Kwa message.
Sasa baada ya maombi haya,
Jumanne anafanya mtihani. Jumanne anafanya mtihani.
Jumanne ana mtihani wiki hii.
Kesho kutwa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Safia Surprise. Safia.
Safia. Na huyu mwanao wa kwanza alikuwa shuleni na Jumanne ana mitihani.
Anasoma huyu anasoma chuo, lakini mimi nilikuwa na homa akaja kunikagua. Sasa
Ulikuwa na homa wewe, akatoka chuo kuja kukagua.
akaja kuniangalia.
Ni nini katokea?
Alivyolala asubuhi kaamka asemi.
Haongei.
Ndio.
Na wewe ukapona.
Mimi nilikuwa nishapona, ila yeye alikuwa hajaniona tangu ile homa muda wiki tatu, akaamua aje.
Alipolala tu asubuhi haongei.
Aongei.
Na Jumanne ana mitihani.
Na Jumanne ana mtihani chuo.
Kwa ukaamua kuja na kumleta na jirani yako.
Kwa shida yangu huyo.
Ilikuwa umepanga kulete kwa shida yako.
Lakini siku ilikuwa haijafika.
Siku ilikuwa haijafika.
Haijafika. Kutokezea statement hii ndo akaanza safari leo kwa kesho.
Jumangapi?
Jumanne mpaka leo.
Ndio akasema twende.
Kanambia juzi kuamkia jana.
Mimi nimemwambia jana huyu, nikamwambia mimi kesho zangu kwa Mwamposa, maana shai kwenda na kujua kawe. Maana hii mimi mara ya pili kuja hapa.
Ulikuja mara kwanza kwa ajili ya nini?
Nilikuja tu mwenyewe kwa matatizo yangu binafsi, na uwanja wa Taifa nilikuja kumleta mwanangu wa pili, alikuwa anaumwa naye.
Akapona.
Kapona moja kwa moja.
Binti, umefurahi?
Furahi.
Usilie mama.
Usilie sasa.
Nyamaza. Taji useme.
Maana nilikuwa siongei, wenzangu wanatoka chuo na wanakuja nisomesha nyumbani.
Ulikuwa?
Anakuambia vipi?
Anasema
Alikuwa haongei.
Nasoma chuo kikuu cha Zanzibar SUZA.
Alikuwa wanafunzi wameteuliwa, wanafunzi waje kumsomesha nyumbani, maana kesho kutwa mitihani, ndo anaongea hapo.
waiteuliwa waje?
Kumsomesha nyumbani ili Jumanne kuna mitihani.
Alipokuwa bubu ili wamsaidie.
Wamsaidie maana ndo kuna mitihani, na anasoma chuo kikuu cha Zanzibar SUZA.
Akaacha kuongea.
Akaacha kuongea, wakanambia twende kwa
Wakatuma watu kuja kumsaidia asome.
nilienda naye huko chuoni kuwa wapate taarifa, maana atakuwa hajui mwanafunzi ana tatizo gani. Nikakodi bodaboda nikaenda naye nikawaelezea walimu, wakanambia basi tunawateua wanafunzi waje kumsomesha nyumbani.
Aha.
Walivyokuja pale wakawa wanakuja kumsaidia, nikasema mimi, wakanambia twende kwa mganga, nikasema mimi kwa mganga siendi.
Wakasema twende kwa mganga. Nani?
Huko nyumbani kwangu.
Wakasema twende kwa mganga.
Twende kwa mganga mume wangu, nikamwambia mimi kwa mganga siendi tu.
Ukamwambiaje?
Nikaambia hapa jana mume wangu, nikamwambia hapa kesho sikai, lazima niende kwa huko da. Sikumwambia kama kwa Mwamposa, maana angekataa, hataki hili neno.
Angekataa.
Ndio.
Hataki neno Mwamposa.
Hataki neno la Mwamposa, anasema uongo.
Haleluya. Mtoto wake amepona hajapona?
Kashapona.
Atakataa neno la Mwamposa.
Akatai tena.
Haleluya.
Majirani zangu wanaotizama TV, mkwe wangu, mke wa mjomba wangu, sasa hivi na hakika wananiona huko.
Wanakuona.
Ndio.
Sasa maana hapa picha umesema huyu aliogopa.
Huyu yeye hataki, ila mie siogopi, mie nipo huru.
Wewe uko huru. Wewe huru.
Ndio.
Muonyeshe huyu. Wamuone majirani na wajue.
Wananiona huko majirani zangu, mkwe wangu.
Waambie na nyie pokeeni.
Na nyie pokeeni upako, wamenipa maombi yao nitayaleta.
Na mafuta upako utawapelekea.
Ndio, na mafuta wamenituma 30,000 na wapelekea wakasambaza upako.
Wamekutuma.
Ndio. Na hapa chanzo Kujua madhabahu haya, alikuja dada yangu anaitwa Amina.
Alikuja kutoka wapi?
Alitoka Zanzibar, alikatwa ziwa, alikuwa na kensa, alikuja ndio alikuja kutoa ushuhuda, ndo akanileta kwa ajili ya mwanangu huyo aliyokuwa anaumwa yule.
Alikuwa amekatwa ziwa
Tukafikia kule, kapona na akajifungua mtoto wa kiume.
na alipona. Dadako
Ndio alikuja kutoa ushuhuda hapa, anatoka Zanzibar.
nani mtenda miujiza? Baba pale.
Naumwa si chini ya miaka 27. Naumwa chini ya miaka 27.
Unaumwa si chini ya miaka?
Hakuna kinachokwenda. Sasa yule dada ndo akamwambia kaka, wewe twende ukamalize matatizo.
Twende ukamalize matatizo.
Aliniambia wa kwanza alokuja nikakaidi mimi, lakini huyo wa pili baada ya kumuona strong nikaona huku kweli na mimi nimekuja.
Ukakai. Haleluya. Mungu anaponya watu wa dini zote.
Tangu nilipohudhuria hapa paka wangu mwenyewe kabebwa na watu watatu.
Nini?
Paka kwangu mwenyewe nilikuwa namfuga, kabebwa na watu watatu kwa kusambaza upako. Akaja ndio akaja kufa paka wa pili kwangu
Kabebwa. Sijaelewa kubebwaje?
yani alipofariki yule paka
Paka kuinua kama ni binadamu.
Wewe ni shahidi. Alikuwepo.
Nilikwenda kumuona kashafariki mimi.
na yote mpaka kwenye niliyomfuga mimi mwenyewe akafa na upako, kabebwa na watu watatu.
Paka uliyomfuga akafa na upako, kumbeba, kunyanyua.
Ndio
Ame alinieleza yeye mwenyewe.
Ulienda pale lakini
Paka amemkuta kashafariki.
kashafariki. Watu kumnyanyua.
anyanyuki, wakabeba watu watatu, tena vijana walioshiba.
Aha.
Paka huyo wa kwangu wa pili, huyo wa mwanzo alifariki huku akaoza, huku akawa mzima.
Paka wa nani?
Paka simjui wa nani, nyumbani kwangu tu, baada ya kumwaga upako akafa huku kwa mzima, akawa anatoka mafunza kama kidole, huku ni mzima, kumwagia maji ya upako paka akafa, kageuka shingo, alafu kanywa kafa kifo kinywa nini, mdomo wazi.
Alikuja tu nyumbani kwako baada ya kumwaga upako, akafa, akaoza huko, lakini huku ni mzima. Baada ya hapo
Baada ya hapo nikawa na ushuhuda mwingine. Kuna mjusi naye usiku nafuatilia sana komboa familia, maana nilinunua kingamuzi kwa ajili vile nilivyokuwa napata shida.
ndio
Nikawafuatilia asubuhi, naondoka na kwenye biashara yangu, maana mimi mfanya biashara sokoni. Narudi wanangu ananiambia kuna mgeni wako. Namwangalia mjusi mkubwa sana, kafa kakatika hadi shingo, kila sehemu kakatika katika, lakini kwenye pazia hajaondoka. Na ushuhuda mwingine, wanakuja watu wa maajabu, chini mtu juu mbwa, wanakula migomba yote wanakatakata.
chini mtu unawaonaje?
Ndio juu mbwa niliwashuhudia pia. Na baada ya upako vitu vyote ndio vimetokezea hivyo.
Baada ya upako
Na nilikuwa silali kwangu, kuna komba alikuwa sio komba. Watu wameniambia mie mpaka mwanga.
wamesema wewe ni mwanga.
Ndio wakanambia utakufa wewe, mimi sikuajibu kitu, nikasema upako unafanya kazi.
Pigia Yesu Kristo makofi, sema haleluya. Na tangu hapo maisha yako yako vizuri.
Namshukuru Mungu, nilikuwa mie naumwa, mtumishi wa Mungu, nilikuwa na madudu, lakini namshukuru Mungu sasa hivi sina. Na mwanangu huyo naye alikuwa ajenda shule mwaka mzima, naye kapona baada ya kumleta uwanja wa Taifa.
Na jirani yako huyu kashuhudia,
Na jirani yangu naye nikamwambia sipo siku nitakupeleka kwa Mwamposa, acha kwenda kwa ganga ukaliwa. Kesha aliwa pesa nyingi sana, hana mtoto,
ameliwa kwa waganga,
Kabisa nimeliwa
hana umeme, hana.
hana mtoto, hajawahi kuzaa, na kwa waganga ameenda.
Ndio. Ndio, muombe mtumishi wa Mungu ainuke. Na waganga wengi sana, hata kama milioni 80 zimefika.
Kweli?
tupa pesa tangu 85 mpaka leo.
Ha?
Huyu sio kumuita kaka, kumuita babu, ni jirani yangu, nyumba zake kama nyumba yangu ni ya sita kwake yeye.
Sio wa kumuita kaka
Ndio kumuita babu, mie ni mwanawe au mjukuu wake.
huyu baba.
Ndio. Lakini nilipotokea hivi nikamwambia tutaenda tukawe leo, lazima kesho tufike Kawe.
Leo Mungu atakufungua na wewe.
Amina, amina, amina.
Nataka nikuombee utafaulu na utasimama na imani.
Amin. Nataka nipate GPA ya kwanza.
Simama. Uwe na amani, utafaulu. Njoo hapa. Toa viatu vyako, usilie. Amen. Paka mafuta kwenye miguu. Unaitwa nani?
Naitwa Laila Hussein Juma.
Laila. Tukufu kwa Mungu aliyekufungua. Muinue tena. Nimekubariki. Utafanya mitihani na utafaulu vizuri. Na utaongoza. Katika jina la Yesu Kristo nakupa kibali, nyota yako ikang'ae. I bless you.
Haya, shika tu. Okay. Haya. Maisha yako yaliyochukuliwa miaka mingi na yarudisha. Out! Out!
Mimi na nguvu leo natolewa hapa.
Unafanya nini?
Mimi na nguvu leo natolewa hapa.
Ha?
Oh, I say.
Unafanya nini?
Nilikuwa nasikiaga tu Mwamposa, Mwamposa. My God.
Haya, toka. Out! Out! Naharibu kazi zako, naharibu kila uchawi uliofanyika juu ya mtu huyu. Ninamtoa mahali mlipomweka, namtoa kwenye gereza, namrudisha kwenye maisha yake. Out! Jesus. Weka mikono hivi. Kuanzia leo umefunguliwa, nenda ukafanikiwe.
Amina.
Nyota yako imerudishwa, nenda ukastawi.
Amina.